Waswahili wanasema tunza mazingira ya kutunze. Msemo huu umedhihirika leo wazi baada ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Aeshi Hilaly kushirikiana na vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wakishirikiana katika zoezi la upandaji miti katika kijiji cha Tamasenga, kata ya Pito. Mheshimiwa mbunge baada ya kufanya zoezi hilo ameridhishwa na kudai kuwa zoezi la upandaji miti ni endelevu. Mheshimiwa mbunge ameeleza sababu zilizowapelekea kupanda miti hasa katika kijiji cha Tamasenga, kata ya Pito.
Kimsingi ni kwamba tuliamua, na jambo hili nitaka niseme tu kwamba niwashukuru umoja wa vijana kwa sababu walikuwa na wazo hilo zuri, na hili wazo lilitokana baada ya kupata maafa ndani ya kijiji hiki cha Tamasenga. Lakini tumekuwa tukipata maafa kila wakati. Mengine tulipata mwaka jana na mwaka juzi, kila mwaka utokea upepo mkali unayezua nyumba za watu. Kwa hiyo tukaja azimio kwamba tuhakikishe kwamba tunarudisha Sumbawanga ya kijani, na ndio leo tumefanya uzinduzi rasmi huu kwamba tuhakikishe sasa kila kata tunapanda miti, na vile tumehamasisha wananchi wengi, kila mwenye nyumba aweze kuweka miti mitano angalau hata 10, na tumefanya hivyo toka mwanzo. Na leo hii nafikiri mara ya tatu tumekuja hapa. Kwa hiyo kwa mara hii tumefanya ndio uzinduzi rasmi sasa. Mwanzo tulikuwa tunahamasisha tu wananchi waweze kupanda miti, lakini tumeona sasa sisi kama viongozi tuchukue dhamana hiyo kuweza kwamba tunakuja sasa sisi kuonyesha mfano. Tumelenga kupanda miti 10,000 ambayo TFS wametusaidia kutupa miche hiyo.
Na kwa upande wake mstahiki meya manispaa ya Sumbawanga anasema,
Sasa sisi kama Wanarukwa, pamoja na kwamba tumekuwa na majanga ya hapa na pale, lakini kuharibu ile kijani ambayo ilikuwepo Rukwa, tumekuja na hoja ya kupanda miti. Lakini tuwashukuru kama tulivyosema vijana wenzetu ambao wamejitokeza na wametoa msukumo huu. Lengo letu ni kuwafikia Watanzania na hasa Wanasumbawanga na Wanarukwa. Na mimi niwaombe sana Watanzania na hasa Wanarukwa, hebu tujitahidi kuweza kuhifadhi mazingira, kwa sababu tumekumbana na hii tabia ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona changamoto ambazo tumeendelea kuzipata. Mwaka jana tulikuwa na shida kubwa ya mvua.
Baadhi ya wadau walioshiriki zoezi hili la upandaji miti wanasema,
Wakati tunapata wazo tulikuwa tunafikiria kwamba sisi kama vijana tunaitumikiaje nchi yetu au tunaitumikiaje jamii yetu. Kwa hiyo tukafikiria kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea, majanga na nini, tukaona sio vibaya kama tutapeleka wazo kwenye ofisi ya mbunge na ofisi ya meya kwamba tuwe na program endelevu ya upandaji miti jimbo zima la Sumbawanga mjini. Kwa hiyo tukafikiria tuchague Pito kama sehemu yetu ya kuanzia uzinduzi wetu. Kwa hiyo tukaja hapa Pito kama hii hapa siku ya leo tukafanya uzinduzi wetu. Kwa hiyo hii programu inaendelea na kata zingine. Tunaanza kwa kupanda miti 10,000, lakini kusudio letu hasa ni kuwa tuna uwezo wa kupanda miti 100,000 kila mwaka.
Katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo. Kimsingi mimi nimeungana na wana CCM katika kampeni hii ya kuifanya Sumbawanga inakuwa ya kijani, kuja kusapoti juhudi ambazo zinafanywa pia na mbunge wa jimbo hili kuhakikisha kwamba wanarudisha mazingira katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tumeshiriki leo hapa kuweza kupanda miti. Hii ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha utunzaji wa mazingira, lakini pia tunarudisha kile ambacho kilikuwa kimeharibiwa in general. Unajua uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana, na sisi kama wanasiasa itikadi zetu za kisiasa tunaziweka pembeni, tunakuja tunashiriki pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tunachagiza maendeleo, lakini pia tunapinga swala zima la uharibifu wa mazingira. Asanteni.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa, ambapo zoezi la upandaji miti limeshirikisha viongozi mbalimbali wa kiserikali katika kijiji cha Tamasenga, kata ya Pito. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.